Zangu wanalalamika sana, ambao wamejaliwa kwenda kwenye ndoa wanalalamika sana.
Sawa sawa.
Mume wangu mimi siku hizi tuko na utofauti. Ele lele lele lele, wanakuwa sasa wanajikuta wanataka kuisaliti ndoa, waanze kutoka nje ya ndoa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo akina dada, akina mama, najua wapo wengi tu hapa na mimi nikiwemo, tusilie sana, tusilalamike sana, fimbo ya Musa imekuja mtetezi wetu.
Eh. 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 Yo yo yo, sisi ndo wale ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na siku ya leo kama hii hapa nzuri kabisa ndani ya Chris TV Msakatonge hii hapa hii imekujia kabisa, yani you know what it is. Tunaenda kuenjoy kinamna hii hapa hii. Najua vitu vingi sana vinapita ndani ya Chris TV, kwa sababu mimi hapa nitaweza kukumbusha tu. Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu ambayo wewe hapo inakugea nafasi ya wewe kuweza kushuhudia entertainment au kushuhudia lifestyle tofauti tofauti ambayo inaendelea katika maisha ya Uswahilini. Hapa tunazungumzia ni mtaani, na kama hivi unavyopaona ni barabara ya pili hii hapa hii. Na leo hii tumekuja hapa kuweza kupiga story na Msakatonge. Ni mwanadada mmoja hivi ambaye ana mashuhuri wake hapa mjini, ana nafasi yake hapa Rumonge, maana anajishughulisha na vitu tofauti. Tumeshindwa kumpa jina la Star on City, leo tunamuita yeye ni Msakatonge, maana yeye ni star pamoja na mtafutaji wa masuala ya pesa. Unataka kujua nini kinachoendelea? Endelea kuwa nami Isho Boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku, ukiniita staff kambo inakuwa poa, ukiniita Mswahili, mimi kazi yangu kutembeza mtaani kama hivi na kukaribisha kabisa ndani ya Chris TV. Ukataka kushuhudia kabisa Msakatonge hii hapa hii siku ya leo nzuri kabisa hii hapa. Bwana, unajua ni wapi ambapo unakwenda? Mimi na move hapa mbele kidogo ili kuweza kuja wewe kukupa info mbalimbali hapa hapa ndani ya Chris TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kucomment, subscribe pamoja na share na wenzako, waambie kwamba mambo yapo vizuri Chris TV bwana. Bwana, hapa ndio sehemu yenyewe ya tukio. Na muhusika huyo hapo huyo. Umeona, haya ndio mambo ya Chris TV. Endelea kuenjoy hapo hapo. Ni lifestyle ndani ya Chris TV hapa hii tunakuja kuenjoy. Odi jamani. Wageni tumekaribia. Kwema kabisa.
Kwema mzima.
Mzima. Pole na majukumu.
Asante za wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona mambo yanaendelea hapa.
Alhamdulillah.
Basi mimi ngojea kwanza nikugei hapa hii. Nikugei hii hapa hapa faster faster hapa tupate kuweza kuenjoy kidogo.
Basi ndio shughulika na kunishikia.
Nikushuka kukushikia. Sawa sawa. Vipi la mama?
Namshukuru Allah.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Wewe basi sasa uendelee hapo kidogo, msaidie blaza hapo, msevie, alafu tukae tupige story.
Tupige story. Haya.
Sawa sawa. Bwana, ni ndani ya Chris TV hapa hii. Nilikwambia kabisa leo ni siku nzuri kabisa hii hapa hii ni siku ya Msakatonge, lakini Msakatonge ambaye ana evi yake katika huu hapa huu mji wa Rumonge. Rumonge ni kubwa na Rumonge ni jiji kubwa sana, na Rumonge lina vitu vingi sana. Kuna biashara, kuna sanaa na kuna vitu vingi sana ambavyo ukiendelea kusikiliza au kutuangalia hapa hapa kwenye Chris TV basi tutaweza kuenjoy. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku inakuwa fresh, ukiniita East African Boy inakuwa poa, ukiniita Mswahili basi mimi kazi yangu ni kutembea mitaani hivi na kuja kukutana kabisa na la mama mwenyewe, au unaweza kumuita la Machu, La mama Juice.
Mamichu, la mama Joyce, la mama Uji, soon la mama T, soon la mama Kefu.
Bwana. Bwana. Mambo ni mengi bwana.
Mengi mengi maisha inabidi ujichanganye, akikuchanganya yeye achanganye.
Sawa sawa. Bwana, sasa mimi hapa nimepata muda mchache sana kuweza kukufahamu. Lakini watu wengi sana hapa mtaani wanakufahamu na wanafahamu shughuli zako. Labda kwa wanaoangalia Chris TV kwa sasa hivi, jina lako kamili kama kamili lile ambalo wazazi wakasema kwamba mwanetu tumemzaa huyu hapa tukambless kwamba unaitwa nani na ni kwa nini uliitwa la mama au ukaitwa Mamachu?
No.
Okay.
Kwa jina langu kamili, yani jina langu halisi, naitwa Nasma Kiduga Jumanne.
Sasa. Okay.
Kiriofu sana.
Sasa.
Yeah.
Sasa. Ni kwa nini?
Swali la pili, kwa nini nimeitwa la mama?
Kwa nini wewe unaitwa la mama, la Machu, la Juice?
Sijui la nini. Oh, okay. No, mimi ni mama mtoto mmoja.
Okay.
Inshallah mwaka huu tunaweza kupokea Diploma.
Oh, okay.
Kwa hiyo napenda sana watoto, yani hiyo kabisa ndo jadi yangu. Yani ni mtu wa watoto.
Ni mama ambaye unapenda, yani mwanamke ambaye mwenye ile hu.
Aha. Yaani mtaa mzima hapa unaweza kushangaa mtoto anafanya kosa, mzazi wake akimwambia wewe wewe, mtoto haelewi. Ila akimwambia vile mama anakuja, Nasma anakuja, mama Micho anakuja, mtoto anashika heshima yake.
Okay.
Na wala sijui kumpiga mtoto, sijui gombanisha mtoto eti ni mgombe kabisa, ah.
Oh. Sasa.
Ila tu namweka chini, namwelekeza kama mzazi, najikuta nakuwa yaani marafiki zangu wengi ni watoto.
Sasa. Sasa. Sasa.
Yeah.
Ehe, hapo hapo. Wewe ni mtu ambaye yani hupo sana kwenye maisha ya kijamii na unafahamu jinsi ya malezi, na wewe mwenyewe una mtoto wa kwako wewe mwenyewe na bado unaendelea kujishughulisha na shughuli zako tofauti tofauti ambazo ndani ya kijamii. Tukija kwenye upande ambao kwanza wa malezi, wewe unaona desturi ya tabia kwamba mi kuna tabia ambayo nishai kuiona hapa toka nimeweza kufika kwa nini watoto yani ambao sisi tunasema sisi watoto wetu sisi wa Kirundi, kwa nini hawapendi kusalimia asubuhi tofauti na watoto wa Kiswahili?
Inatokana na malezi ya kwanza watusamehe, hatujaweka ubaguzi.
Sasa.
Tukisema neno ule ni Mrundi, hatujamweka kama tumetukana. No, tuache kabisa. Kuna mtu akisema wewe Mbongo na anarizika, wewe Mtizie, Mkongo anarizika.
Analizika wewe.
Kwa hiyo tukiambiwa wewe Mrundi tusichukie.
Sasa.
Kwani sisi Warundi basi jamani, sisi Warundi. Kwa sasa tunasemaga hivi kutofautisha Mswahili na Mrundi, sio kwamba tumebagua. Yaani kuna ile Ukristu na Uislamu.
Na Uislamu.
Kwa hiyo tunachukua basi Uislamu ndio kama vile tumesema Uswahili, tusameheke kwa hilo. Alafu Urundi kama vile tunasema ndugu zetu kwenye dini ya upande wa pili.
Sasa. Okay.
Kwa hiyo inatokana na malezi yao.
Sasa.
Sisi tunazaliwa tunakuwa, unakuta kama kuna mkubwa wako ashatangulia, unashangaa akiamka asubuhi, salamu alaykum, kama ni Muislamu.
Okay.
Kama si Muislamu kuna shikamoni. Umeshaona?
Okay.
Tunazoea. Alafu katika malezi yetu mimi nilipenda siku moja nishakuwa mtu mzima nasoma darasa la 5. Nilijikuta siku moja naamka saa 9 nikajisahau kama ni saa 9 jioni ile.
Sasa.
Shikamoni, wewe saa 9 kumbe.
Saa hizi saa 9.
Yaani ni ile kitu tumeshazoea, ndio malezi tumepewa na wazazi wetu. Na wenyewe malezi yao ni mtoto akiamka basi.
Sasa kwa
Unaweza ukashangaa naamka mama mata, bado hajamsalimia mama yake.
yani oh.
Mama ubui, manake uji, mata maziwa ya.
Kwa okay, ni malezi tu. Bwana, tumejifunza hapo ndani yake ni utofauti tu wa kimalezi. Kwa hiyo hili tuweze kuwa na watoto wenye heshima na kujenga taifa lenye watu wenye heshima. Sio watoto tu, hata ukubwani huko tunategemea sana watoto wakue ili kuweza kufanya shughuli nyingi za tofauti za kijamii. La mama huyo hapa ndo amesema, ametoa experience yake kuhusiana na hilo hapo hilo, na tupo naye hapa. Vipi biashara imekuwaje tena? Tumeona umedondokea upo kwenye uji. Umeona una madambu dambu mengi.
Oh. Yaani maisha yanatufunza vitu vingi.
Sasa.
Alafu katika karne hii, alafu sijui niseme muda huu, sijui nisemeje. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Sasa.
Pesa imekuwa ngumu kutafuta.
Okay.
Sasa ukijikuta unategemea ile ya zamani kumwambia mtu anipige hata 10,000 hapo, haki ya Mungu anakupa.
10,000.
Ndio tunasema nichoree, anakupa.
Mizinga hiyo.
Sawa? Tena baadaye. Ushaona?
Sasa.
Lakini hivi sasa kupi.
Okay.
Hasa kama hivyo ni mwanaume. Nisameheke hapo, napendaga kuwa muwazi kwa sababu hata dini nasema tuwe wazi, tuwe wazi hapo.
Mwazi sasa. Sasa, sasa.
Kwa hiyo najikuta nakwambia oya, mwanangu nipe 5,000 hapo. Kwenye mazingira ya watu utazugazuga utanipa. Ila bado utanitafuta tu ile 5,000 nilipe kwa njia tofauti, yani ya ngono.
Sasa. Tofauti. Okay, okay.
Umeshaona? Sasa kwa ndo kwanza niseme kwanza hapo mabinti tujishughulishe.
Okay.
Hapo. Kwa hiyo mimi nikaona tu nijishughulishe mwenyewe.
Okay.
Sipendi mambo ya drama drama mtaani, skendo skendo mtaani, japokuwa ndo ushasema mimi ni mtu wa kwenye ndo hivyo.
Okay. Ndio hivyo hivyo.
Umeshaona Sipendi. Sasa mimi nimekuwa ni mama, kila mwezi naingia kwenye siku zangu.
Okay.
Binti yangu amekuwa kila mwezi anaingia kwenye siku zake.
Sasa.
Tunatumia pedi kama mnavyojua, yani Kotex.
Sasa kotesi.
Aha. Kwa hiyo sasa mimi nimwambie mama, ni mama mwezi mama 5,000. Imeshapanda bei ishakuwa 5,000.
Inakuwa ni ngumu. Ne.
Mama anaweza kanipa mimi ni mwanae, mtoto kwa mzazi hakui kamwe ya.
Hakui kabisa, yeah.
Haya, na mwanangu kwangu ni mtoto sasa.
Yeah.
Hajakuwa pia. Tuacha hata mimi nishakuwa mtu mzima, mshangazi. Maana kuna wengine ukisema mshangazi anakimbia.
Bwana.
Watoto 2000 tulieni huko huko.
Watulie, bado wadogo sana.
Watulie kwanza, bado wadogo.
Bado wanavaa nepi. Sawa. Kwa mwanangu aniombe.
Na wewe naye uombe mama.
Na mimi nikamwombe mama ndo nimletee. Ah, haiwezekani, nuksi mbaya sana.
Haiwezi. Sasa.
Ya, na yeye baadaye kishakuwa atataka tena vile vile aniombe mimi alafu tena ampe mwanae. Haiwezekani. Nikaona nijishughulishe.
Haiwezekani. Ujishughulishe.
Kwa sababu hata nikiangalia wenzangu walionitangulia kwenye sanaa, wakina Victoria, Jacqueline Wolper, wakina Hamisa Mobetto, wakina Wema Sepetu, wote yani hawaitegemei sanaa. Wako na vitu vyao vingine pembeni. Kwa hiyo nikasema si mbaya. Alafu mimi ni mtu sina aibu, nikisema ni Mrundi sometimes wataguna watu watakawatani angalia sasa wewe muongo muongo kwa Tanzania, sijui mtu wa Tanzania sana. Kwa hiyo nianze kujua kwanza upande wa Tanzania. Ni watu tunaga aibu.
Sasa tunajua
Tunajua sana kuwatafuta maisha, kutafuta pesa. Yeah. Kwa hiyo alhamdulillah ni mtu sina aibu, natafuta maisha.
Hapa sasa kinakuwa ni kitu gani na kitu gani ambacho kinahusika, labda kwa mtu ambaye anaangalia hapo aweze kujua bwana, kwa la mama la Machu mwenyewe kuna baadhi ya vitu vizuri udambu udambu, kuna nini na nini ambacho kikubwa ambacho kinakuwepo sana na focus nacho.
Kwanza kuna juisi nzuri za matunda, mchanganyiko wa matunda.
Okay. Sikia hiyo juisi ya matunda, mchanganyiko wa matunda, mambo ya lishe hayo.
Yeah, naweka maziwa kwenye matunda, yani kwenye juisi, naweka tangawizi na iliki kidogo kwa mbali.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Okay. Okay.
Sawa. Alafu pia kuna juisi nyingine sinaga aibu, mimi nasemaga hadharani. Nikiwa na aibu naweza nikafa bure.
Hiyo bwana kwenye group. Tuambie.
Inaweka yani inatetea ndoa.
Inatetea ndoa.
Inatetea ndoa hiyo juisi.
Mkombozi wa ndoa.
Ehe, yani mpaka nikaipa tu jina fimbo ya Musa.
Bwana. Ai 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 ai. Bwana, ushawahi kunywa fimbo ya Musa au ushawahi kujua fimbo ya Musa? Basi hapa ndani ya Chris TV kupitia Msakatonge, yani ni star fulani hivi kwenye mtaa hapa huu, yeye kaamua kuja na utofauti. Ana biashara zake ambazo wewe hapo kwako wewe ni amazing. Anajenga afya yako wewe. Yani vyote hapa ni vyakula, lakini lengo kuu ni kuweza wewe kujenga afya. Kuna hiyo fimbo ya Musa hiyo.
Nasikia ndugu zangu wanalalamika sana ambao wamejaliwa kwenda kwenye ndoa, wanalalamika sana.
Sawa sawa.
Mume wangu mimi siku hizi tuko na utofauti. Ele lele lele lele, wanakuwa sana wanajikuta wanataka kuisaliti ndoa, waanze kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo akina dada, wakina mama, najua wapo wengi tu hapa na mimi nikiwemo, tusilie sana, tusilalamike sana. Fimbo ya Musa imekuja, mtetezi wetu. Mambo nayaweka safi.
Sasa
Ukiona mume wako kuna mabadiliko tena amekuja, jua la mama juisi ameshanirekebishia hapa ndoa, mambo yako vizuri.
ipo. Sasa sanaa kama sanaa, ukiachana na biashara ambayo unajishughulisha, sanaa kama sanaa, vipi? Tunaona tu focus kubwa sana hasa kwenye tamthilia au filamu za hapa kwetu. Tuna focus sana kwenye masuala ya YouTube, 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 YouTube. Kwenye ma TV, kwa mfano kama Tanzania tunaweza kusema kuna Azam TV ambayo inatoa platform ni Afrika Mashariki. Hamjawahi kukaa labda kwenye makundi huko kuanza kudiscuss, kuangalia, kufocus kwenda kwenye ma TV mengine makubwa kwenye nchi zingine kuweza kupeleka hizi movie?
Ni kitu usiku na mchana tunakijadili, lakini sisi kama vile bado tunajitafuta, bado tunajiweka sawa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inshallah tukishakaa sawa, tukishajisikia tunajiweza, tunajibeba, itabidi tufanye hivyo. Tunatamani sana, mtu hawezi kukosa kutamani hivyo. Kwa tukiona wenzetu wa Nigeria, wa TZ wanafanya, tunaona kama vile da, sisi mbona bado wachanga?
Sasa tuchanga chini.
Vipi? Yani tutaishia tu kukaa au kutambaa, kwa nini tusianze kutembea na sisi?
Sasa asilimia ngapi unaipa kwa ndani tasnia nzima ya masuala ya filamu hapa?
Yeah, ndio hivyo.
Yaani tumefikia kwenye asilimia ngapi wewe ukiwa kama muigizaji, kwa sababu ndio unapata hizo issue sana za kwenda kuigiza, kazi nyingi za kwenda kuigiza, ushacheza baadhi ya movie nyingine. Tumefikia wapi yani ukiangalia kwenye ukubwa wa sisi jinsi tunavyoigiza kwa humu ndani? Tunakubalika, tuna wapenzi na tuna mashabiki.
Kidogo naweza nikatetea ni kuwa kwanza, kitu cha kwanza mimi huwa naangalia kwenye kazi yangu ya sanaa, huwa naangalia kwanza, sijui niseme kivyangu vyangu, kimimi mimi, najiangalia mimi kama mimi.
Okay.
Nina mashabiki wangapi? Sawa. Ninao wengi? Wananipokeaje? Sawa. Alafu ndo baadaye nakuja kuangalia sasa, yani wasanii wote tuna mashabiki kiasi gani, tunapokelewaje?
Kiasi gani ya? Yeah.
Mimi kama mimi, alhamdulillah rabbil alamina, jina la kuanzia kwa marehemu baba yangu limenibeba sana, ni umaarufu nimezaliwa nao yani. Alafu nimefika mimi nikaa tu ni mtu wa kupenda penda vituko vituko vichekesho nini, natania na kila mtu, yani kama nimerisi.
Okay. Ucheshi yani ule.
Aha. Kwa na watu wakanizoea hivyo, baadaye nakuja kujikuta nimeingia kwenye sanaa, watu kweli kweli hivyo.
Okay.
Kazi yangu ya kwanza alhamdulillah, Nahisi kama kuna watu watano walibeba movie, niko mle kabisa.
Okay. Okay. Ah, sasa.
Aha. Kwa hiyo tuna ile ya kwanza inaitwa Hasira ya Mizimu, Hasira za Mizimu.
Hiyo movie inaitwaje hiyo? Hasira za Mizimu.
Yeah.
Okay. Nikikuuliza sasa hivi katika kufanya kazi kwako wewe, katika movie zote ulizozipitia, ni movie gani ambayo wewe haikuishi kuiangalia kwenye macho yako kila siku?
Salama.
Yaani ukijiona unaona yes, la macho hapa kweli, la macho hapa kweli yani hapa kweli niliperform, yani kwamba nimependa hizi karata nilizopita nazo.
Mimi naweza nikasema ni zote. Ile ya kwanza kuna sini fulani pale, ndio imebeba kila kitu.
Okay.
Ile alhamdulillah iko vizuri. Na hii ya pili sijui imebaki story. Ile nayo kabisa ile ilipita.
Okay.
Zipo sini kama zote tu nilizocheza. Na hii nyingine upako waliocheza sijui ndio Rumonge Matata, nilikuwa niko Masri, nilikuwa Misri huko kujitafuta ya sikuwepo.
Okay. Kujitafuta.
Lakini hii nyingine Chapa Msukule nilikuwepo.
Kwenye Chapa Msukule.
Nilikuwepo na yenyewe wenye kuangalia wanasema nilifanya vizuri, alafu mimi nakuwa mvivu kujiangalia hata kwenye TV. Maana najijua, naweza kaangalia kidogo, wakiweka YouTube ndo naangalia.
Hey.
Kwa kumbe sawa. Sasa tena kuna sini nyingine, nimefanya kichelema wangu mmoja tena mume wangu, we!
Kumbe sawa.
Ile ndio imebeba.
Kichelema. Bwana, ni ndani ya Chris TV, isho boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku, kiita staff ambayo inakuwa poa. Ukiniita Mswahili, mikazi yangu ni kuenda Uswahilini na kuweza kukuletea vitu vizuri ndani ya Chris TV. Hapa ni lifestyle la mwanadada anaitwa la Mama Ramachu. Unaweza ukamshuhudia mwenyewe jinsi ambavyo anavyoweza kukuambia kwenye kile ambacho alifanya. Ni msakatonge, anatafuta na biashara yake ndogo ambayo yeye ni mjasiriamali, anauza uji, juisi na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na lishe. Na pia ni mwigizaji. Lakini swali langu linalokuja hapa sasa ndio nabidi nikunje tai. La Mama Ramachu. Leo kama bado sijaja, kwa sababu nilikupromise muda mrefu kwamba nitakuja, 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 tutakuja kupiga story wana Chris TV ili waweze kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwenye maisha yako. Tunakuona kwenye ma YouTube, tunakuona kwenye ma video. Sasa huku sasa swali langu linalokuja ni kuhusiana na kwenye ma video. Niliangalia nyimbo moja ya Fabitozi pamoja kamshirikisha anaitwa nani, R Vincent. Nyimbo inaitwa Anaigiza. Mle ndani kitu ambacho mimi kilichoweza kunivutia, yani kilichonivutia ni mazingira ya utamaduni wa kiasili, yani wa asili, yani kwamba kama kijijini fulani hivi, na kuna mavazi ambayo ulikuwa umeweza kuweza kuvaa, yani umetokezea yani kabisa yani kama mtoto ambaye wa kijijini. Je, tukija kwenye swala la movie na mziki, wewe unaona ni upande gani ambapo una uwezo wa kulipa haraka haraka katika kufanya kazi kwako?
Movie.
Movie.
Yeah, movie.
Mziki haulipi?
Unalipa tena vizuri tu, lakini kwenye movie.
Kwa nini sasa kitu tunakuona kwenye mavideo mengi ya nani ya video za wanamuziki wa muziki kuliko movie inakuwa ni kitu ambacho yani kikitoka mpaka kuja kutoka tena ni project ambayo ni ndefu kuliko muziki.
Yaani pale ni kama tayari akishakuja kunitafuta tayari inakuwa ni riziki imeshakuja. Sasa ikishakuja hivyo siwezi kuikataa. Sawa. Japo inanipa ugumu kidogo, yani ni kitu sijisikiagi kwenye mziki, lakini tayari kishakuja tayari unajua Mrundi alikata bisi ijana ni janga Murindi.
Okay.
Maana yake mimi ikatae kwenye nyingine. Naenda niongezee,
Sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo unafanya tu video vixen kwamba video vixen unafanya video vixen kama sehemu tu ya kwamba kutoa support na kwa sababu ni issue ambayo imekuja.
mambo yanaharibika. Ya, inakuwa imekuja ya.
Lakini haupo userious kamili kabisa wa kuona kwamba video vixen una nafasi kubwa kuliko kwenye movie.
Nikisema kwenye 100% una kama 70%.
Muziki.
Unasikia tayari ushachukua nafasi.
Ushachukua.
Kwa sababu pia tena kama vile unanisupport pia, kama vile tena unanisukuma, unanipush yani. Yeah. Tayari ukishaniona kwenye muziki, ukiona kuna movie kwenye cover mimi niko pale, lazima utasema yeye dada kwenye muziki nimeona alifanya vizuri. Labda kwenye movie iko vile. Anaangalia. Na ukiona kwenye movie unaangalia, huyu muziki, kwenye movie alicheza vizuri. Labda kwenye muziki alifanya fanyaje hivyo. Kwa hiyo vina supportiana japo siingii sana kule.
Okay. Sasa ukipata nafasi ya kuambiwa bwana ametokea mtu director wa movie na ametokea mtu ambaye anaandaa matamasha ya muziki, Anakwambia hivi kwamba kwenye huyu director kwenye movie anakwambia hivi, nitajie wasanii watatu ambao unawakubali ndani ya Rumonge hii hapa ambao tunaweza tukawachukua tukaenda kushoot nao movie. Wewe utaweza kuwataja wasanii gani?
Wa movie kwanza.
Wanani wakali yani hapa Rumonge?
Watatu. Ah. Wa kwanza ni mimi. Ni mimi 100%. Haipingiki.
100%.
Yeah. Nipo na director Hendi. Nipo na kichaa wangu Ramangao.
Okay.
Pumbavu huyu, mshenzi sana.
Mshenzi sana. Bwana hao wanne.
Lazima niongeze na wanne. Alafu yupo na Mida Salu, yani Amida. Ah, huyu binti kichaa.
Amida. Ah?
Ah, hadi anakera, anajua hadi anakera yani.
Ah?
Ni sana.
Bwana.
Anaitwa Mida Salu yani.
Bwana, ukija sasa kwenye huyu ambaye anaandaa matamasha ya mziki, ni wasanii wangapi watatu ambao hapa Rumonge unawakubali, ambao na wao washakugeaga shavu la kwenye video zao au hawajawahi hata kugea shavu la kwamba ukawe video vixen kwenye video zao?
Oh, yani wa kwanza kabisa.
Yeah.
Ah, ni kakaangu Fela.
Fela.
Mtoto ni mbwa. Ah, nimemtukana. Maana anajua sana. Ada anakera, anachefua Fela.
Bwana Fela, hayo ni maua yako ndani ya Chris TV.
Ah, mtoto huyu.
Soma tusi. Hayo ni maua yako kutoka kwa Lamachu hapa. Ndio ambaye anatufungulia, anatupakulia nyama, Wa pili
Yeah. Alafu unaenda na Kamanda, naenda na Fabitozi, naenda na Ravi.
Kamanda mwenyewe 4G.
Ah, nikifika kwa The Way, The Melody. Ah, huu director wa movie naye kwenye muziki ndo kaenda kutumaliza.
Hatari.
Huyu mkongo sijui anatutakia nini huyu.
Bwana. Kama kawaida ndani ya Chris TV ni Msakatonge hii hapa hii. Ni mimi hapa Mo Nyandu, kipenda nite fuku fuku. Kitastafu ambayo inakuwa poa, yani ni fresh kabisa. Tumetaradadi hapa na dada yangu la Machu la mama mwenyewe, ndo ambaye tupo naye hapa tunapiga naye story. Yani na story zetu zinakwenda kama hivi. Bwana la mama. Nashukuru sana.
Ngoja ngoja. Mbona umenikatiza sijamaliza?
Nani?
Kwa nini unataka nikwambie kama Femauzi huwa ananimaliza hadi natumia Panado?
Famous. Famous Baba Goro mwenyewe.
Ah, chana na Baba Goro. Nesta naye ni mdogo wangu, lakini mtoto sijui anaanza sijui anavuta ya wapi kwenye kuchana mistari. Ah, watoto watakuja kuniuguza pressure. Nakosa hata wa kubeba na wa kuacha, inavumilia tu.
Unavumilia tu.
Hapo,
Embu sasa, hawa ni ndugu zako, ni jamaa zako kwenye upande wa mziki. Na umetupa maoni yetu kwenye upande wa movie kwamba mnakaa mna discuss sana kuweza kupiga hatua kubwa sana ya kuweza kufika katika ma TV mengine makubwa ili kuweza kusogeza hata tasnia ya movie. Sasa je, kwenye mziki hawa ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, wadogo zako, kaka zako, kuna nini ambacho unaweza kuwashauri ili kuona mziki wa hapa Rumonge unazidi kupata hatua? Kwa sababu tunaona kama mziki kidogo umepoa.
Kuna
Kuna nini ambacho unaweza ukawashauri, yani ambacho unachoiona kama Ramachu? Bwana ndugu zangu ni sasa hivi bwana tupo wote kwa muda mrefu, lakini kuanzia mwaka 2024 mpaka hii 2025 tumefika mwezi wa 4 huu hapa huu. Embu nani heni hivi, jiongezeni hivi, au nini ambacho unaweza kuwaongezea kama ushauri wa wao waweze kuweza kumove kupiga step katika hiyo kazi.
Okay, kwanza cha kwanza napenda kuambia tusikate tamaa.
Okay.
Hii ni kazi.
Okay.
Kwenye kazi ukikata tamaa basi unakuwa umeshafeli.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa nini wao waweze alafu sisi tushindwe jamani?
Sawa sawa.
Mbona walianza kama sisi?
Okay.
Niliwahi kuona sijui kipindi gani kwenye Azam 2 wanasema kuwa nilikuwa nikienda kufanya mazoezi ya movie naanza kumwomba mama nauli, mama ananitukana, utaweza, utaishia wapi? Lakini leo mamake anaona matunda ya sanaa ya.
Anaona matunda sana.
Kwa na wenyewe wasikati tamaa, na wenzetu walianza kama tena sasa wao walikuwa na tabu kuliko hata sisi.
Okay.
Tumekutana sisi vishaiva.
Sawa sawa.
Ukisema umetengeneza kitu kiweka tayari ushaanza kuwa yapo, wasikati tamaa.
Kimesha kimenani kwa sababu ya platform za mitandao ni mingi sana.
Yap. Kwa hiyo wasikate tamaa. Pia mara nyingi huwa nikipata nafasi ya kuwa nao, huwa kuna mambo huwa tunajadili, tunashauriana, kwa hiyo sio hadi tuweke hadharani.
Sawa. Sawa sawa. E bwana, usikate tamaa, usikate tamaa kwenye kile ambacho unachokifanya, maana kila unachokifanya ni sehemu ya ushindi katika wewe kuweza kutafuta. Lamachu huyu hapa, tupo naye hapa hapa ndani ya Chris TV kwenye Msakatonge huyu hapa, umetoka kumsikia na amekwambia mambo mengi sana tumezungumza, lakini kikubwa ni wewe kuweza kujifunza tu na uweze kuelimika na uweze kuburudika ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandu ndio nimekutia mpango mzima. Mimi sina jingine la kuweza kusema zaidi kutokana na muda wetu hapa huu. Bwana Lamachu, sasa tunarudi kwenye maisha ya kijamii, sio kwenye sanaa, sio kwenye nini. Tunaomba tuambie lolote lile ambalo Mtu ambaye anaangalia Chris TV, yeye sio msanii, yeye wala ajishughulishi na kitu chochote, yupo yupo. Ni nini ambacho unapenda kuwashauri watu kwenye jamii sana tuweze kufungia?
Kwanza kabla ya kuwashauri na wakaribisha wapate uji mtamu, uji safi.
Sasa sawa sawa.
Naweka Blue Band, yani bleba, alafu naweka maziwa, pilipili manga kwa mbali, uji wa lishe, mkate ipo hapa, maandazi matamu.
Okay. Okay. Sasa.
Karibuni sana. Uji ni kitu muhimu sana kwenye afya yetu.
Sasa msisahau sasa ile fimbo.
Juisi msisahau pia. Hapo ya Musa.
Ehe.
Pia nawashauri tuache kukimbilia kwenye nchi za watu sana. Kweli sijakatazwa, ataniwia radhi, lakini na sisi hapa nyumbani kuna maisha, tujitume.
Okay. Okay.
Baadhi unasikia ameenda South Africa, ukienda kukutana mwenzangu ameenda kukata kuni huko, anauza kuni.
Wakati hapa hapa tu kuni tukauza kuni sasa.
Na sisi hapa tunaweza tukakata kuni tukauza kuni. Oh, sijui huko anauza matunda, hata hapa tuuze matunda. Kwa hiyo wale ndio wanatakiwa kula matunda wawe na afya bora, si tukose. Na pia tusiwe na aibu, tufanye kazi.
Sasa.
Kuna mtu akipita hapa, Nasma ana aibu jamani. Hadi huyu si msanii yule. Niacha maisha yangu.
Jamani hapo hapo hapo. Hapo hapo kwenye aibu hapo.
Yeah. Mficha uchi azai, tukumbuke hilo.
Okay. Sawa sawa. Na kwa wazazi labda.
Kwa wazazi tunaomba watuelewe.
Sasa kwenye malezi ya watoto.
Yapo, watuelewe. Mtoto ni mtoto siku zote. Mzazi, kuna ile mzazi akutana umekaa sehemu na wenzio, badala ya kuita kupeleka nyumbani ndo akukanye hapo hapo aishalitimbulisha.
Ashaanza kofi.
Anakuwa anamuaibisha mtoto. Jamani, tumeshaanza kukua na tunazidi kukua. Kwa hiyo na sisi kwa mkifanya hivyo tunatakiwa sio tukishazaa tufanyie watoto zetu hivyo, hapana. Mambo yashabadilika, hii ni karne nyingine.
Okay. Sasa.
Wazazi tuweni radhi kwenye kutushauri, tuwekeni chini.
Sasa.
Na kuna tatizo limoja la wazazi hasa wa Kiswahili. Unatoka huko umeniona kwenye video mfano, umeniona nimesimama na mtu, hujajua tunaongelea nini, unaenda kwa mama Nia ambaye ni mama yangu mimi kwa marehemu Kiduga, nimemwona mwanao hivi na hivi na hivi.
Ya nini?
Oh, mwanao nimekuta yuko shooting kule amevaa nguo kipande cha nguo hivi na hivi, ili nifike mamangu aanze kugombana na mimi.
Jamani. Oh.
Mara amegombana na mimi, na mimi bado nina hasira, sijamuomba radhi mama yangu, tumelala usiku, ina lillahi mama yangu, umeniachia laana kubwa. Wewe ndo chanzo. Sio mimi, wewe ndo chanzo. Kwa hiyo ukiona yale mambo, wewe mwenyewe niite, dada ulivaa vibaya, dada kile unachofanya ni kiba, taratibu.
Afanya ya.
Au sio unapita unaanza kuniambia mimi kichaa. Plus mwehu unapata mwenda wazimu. Ukinikuta kwenye kazi zangu, da una haya, una aibu, mfanye hivi na hivi. Namwambia kwanza stop, afu mimi nakukamata na kuanzishia.
Sasa.
Ukiwa mlewa sifa mimi nitaka sifa.
Oh, sasa.
Kwa hiyo tupunguze shobo na viherehere.
Shobo. Sasa.
Ukiona kitu mezea, unaweza kunishauri niite pembeni tena kimya kimya, sio azanu jionyeshe kama vile unajua sana.
Sasa. Bwana la machu la mama, yeye ndo ameweza kukupa ushauri huu hapo. Viwili, kuweza kutekeleza au kuto kutekeleza, lakini kikubwa zaidi ndani ya Chris TV sisi tunachotaka tu mtu uweze kuelimika pamoja na kuburudika. Ni mimi hapa Ishoboy Mo Nyandu ndo ambaye nilikuwa nakuendeshea mpango mzima kwenye Msakatonge hii hapa hii, na nashukuru sana dada yangu huyu hapa kwa kuweza kunipa support ya kuja siku ya leo kuweza kupiga naye story. Mambo mengi umeweza kusikia na umeweza kujionea. Mtu ameongea kabisa na confidence kabisa kwamba anahitaji the peace na maisha yaendelee. La mama, mimi ngoja nikuache.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante. Pia poleni kwa usumbufu.
Asante sana. Bwana, mic ya la mama ndio ipo off hivi, na mimi hapa bwana ningependa kuweza kumshukuru Saidi mwenyewe Side Side, my brother Mr. Su Side ndo ameweza kuhusika kabisa kwenye upande wa kamera, yani yeye mwenyewe ndo videography, yeye ndio ambaye amehusika kwenye masuala ya sauti na kila kitu ameweza kufanya vizuri, na ina maana hata kwenye editing yeye mwenyewe ndo ameweza kuweza kufanya vitu vizuri namna hii hapa hii. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku, ukiniita staff ambayo inakuwa poa, ukiniita Mswahili, endelea kuwa ndani ya Chris TV. Nishakwambia Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu ambayo inakusanya matukio yote na kuweza kukuletea wewe hapa hapa, au ukiwa kwenye tablet yako, pia kwenye simu yako au kompyuta yako unaweza kuenjoy namna hii hapa. Sina la lingine la zaidi ya kuambia hivi, endelea kuangalia vingine vinavyoendelea ndani ya Chris TV. Hii hapa ni Msakatonge. Kwa siku ya leo tunasema chayo, bye bye. Side ndo ameweza kuhusika mpango mzima.